Ni mchezo mgumu ukiangalia Wydad ni mabingwa watetezi wa CAF Champions League kwa msimu uliomalizika, wakishinda fainali dhidi ya Ahly, lakini pia wakienda kucheza Super Cup na kupoteza mbele ya RS Berkane. Ni mchezo mgumu ambao Simba wanaenda kukabiliana na mtu ambaye amekuwa kwenye kiwango bora sana ndani ya ligi ya Morocco, lakini pia ndani ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa upande wa Simba wenyewe bado ni watu ambao wanahitaji kuweka rekodi zaidi ya hapo walipo. Robo finali ni hatua kubwa ambayo wamefikia kwa misimu ya hivi karibuni na wanahitaji kutoka hapo kwenda juu zaidi. Ni timu ambayo kwa uzoefu wao kwenye michuano hii unaenda unakuwa, lakini pia wanakutana na timu ambayo ina uzoefu mkubwa na wachezaji wengi ambao kwa uwezo mmoja mmoja wana kitu cha kufanya ndani ya uwanja kwa Simba, lakini pia kwa upande wa Wydad Casablanca. Pande zote mbili zina makocha ambao wana profile kubwa, soka la Afrika wamefundisha na wanaelewa vizuri namna gani ambavyo michuano kama hii inahitajika kucheza. Kwa Juan Carlos ambaye anatoka kocha kutoka Hispania, ameingia Wydad Casablanca, ni kocha wa kigeni ambaye tayari amekwisha fundisha soka la Afrika, amefundisha Tunisia, lakini pia amefundisha Raja Casablanca, alifundisha Wydad pia mwaka 2019 kama nakumbuka vizuri. Villarreal amefundisha, akafundisha Real Betis, kafundisha Club Brugge. Kuna ni kocha ambaye ana profile kubwa ambaye ameingia Wydad na kuna kitu ambacho anaweza akaonesha. Kwa upande wa Simba, kuna kocha ambaye amefundisha Rayon Sports, amefundisha pia Vipers na kuna baadhi ya timu Afrika ambazo amezifundisha. Hivyo ni kocha ambaye ana experience na soka la Afrika. Unaona kuna kitu ambacho wanaweza katuonesha kimbinu zaidi ndani ya uwanja kupitia wachezaji waliopo. Kwa hiyo ni mchezo mgumu ambao kila timu nategemea kuona ubora mkubwa.
Kukosekana kwa Aishi Salum Manula kutaleta athari yoyote kwa upande wa Simba, na tukizingatia Ali Salim pamoja na Beno Kakolanya ndo wamepewa nafasi kwenda kuitumikia timu ya Simba? Kuna pengo lolote linaweza likatokea na kuiathiri Simba kukosekana kwa Aishi Manula?
Yes, golikipa ambaye kwenye mechi 6 na clean sheet 3. Inakupa tafsiri ya kwamba ni moja kati ya eneo muhimu sana ambalo unatakiwa kuwa na mtu wako ambaye alikuwa kwenye ubora mkubwa kwenye michezo 6 iliyopita ya nyumbani pamoja na ugenini. Kwenye mchezo huu ambao Simba wanaenda bila Aishi Manula, kama hayupo kweli, basi itakuwa ni pigo kubwa. Lakini kuna mchezaji mwingine ambaye kwenye mchezo wa dabi amecheza vizuri, Ali Salim. Ubora ambao alionyesha unaweza ukawa umechagiza kwa siku ya leo pia kuonesha kiwango bora sana. Quality ambayo alionyesha kwenye mchezo ule, namna ambavyo alicheza na kina Inonga na Onyango, ni kama golikipa ambaye walau anaonesha kuna kitu anaweza kadeliver kwenye eneo la goalkeeping kama Aishi Manula yupo. Kwa Aishi Manula ni golikipa ambaye ana ubora, clean sheet 3 kwenye michezo 6, Simba walimuhitaji kwenye eneo la golini. Lakini pia Ali Salim ni golikipa ambaye kwenye mchezo wa Yanga amefanya vizuri, lakini pia kwenye michezo ya huko nyuma ya ligi kuu ni golikipa ambaye alionyesha kiwango bora na ni golikipa ambaye anajitahidi kukua kupitia hawa magolikipa wengine anaofanya nao training, lakini pia kupitia makocha ambao wanamfundisha. Unaona ni golikipa ambaye kama atapewa muda na nafasi zaidi ataonesha kitu kwenye klabu ya Simba kwenye eneo la golini. Kwenye mchezo huu kama atapata nafasi, basi mchezo wa dabi matokeo yaliyopatikana na kiwango alichoonesha inaweza ikamjengea confidence na kujiamini zaidi kwenye mchezo huu kwenda kufanya vizuri zaidi. Ila ni golikipa ambaye bado huoni kama unaweza kumlinganisha na Manula, kwa sababu Manula yupo kwenye level ambayo ni kubwa, lakini pia michuano kama hii na pressure kama hii ameshazoea kwa kiasi kikubwa. Ni golikipa ambaye pia anahitaji msaada, kina Inonga, Onyango, Kapombe na Mohamed Hussein wawe kwenye ubora ule kama ilivyokuwa kwenye mechi ya dabi. Ali Salim anaweza kuonesha kitu.
Mechi tatu za mashindano ya klabu kwa Joash Onyango kusababisha penalty tatu, na hii leo kukutana na timu ya aina ile ile yenye pressure kubwa kama vile ilivyokuwa Raja Casablanca. Je, unaona athari yoyote kuelekea mchezo wa leo, hasa tukizingatia makosa ya Joash Onyango?
Moja kati ya timu kwenye orodha ya timu 5 ambazo zimeruhusu penalty nyingi ndani ya CAF Champions League, Wydad hawapo na hawajaruhusu penalty yoyote mpaka sasa. Simba imeruhusu penalty 3. Ni makosa ambayo Kwa Wydad wanaweza wakapitia michezo ya nyuma ya Simba ambayo wamecheza kuanzia mechi ya Vipers, mechi ya Raja Casablanca ambao ni majirani na hawa Wydad Casablanca, lakini pia mechi ya Horoya, na wakaangalia namna gani ambavyo Simba ilikuwa inacheza. Ni Simba ambayo Joash Onyango anakutana na timu ambayo inatumia mpira wa kasi sana kupitia pembeni, lakini pia kwenye counter attacks pale ambapo mmeenda mbele, basi wenyewe wanatumia mipira mirefu ili kuweza kutafuta nafasi na kuwafungua zaidi. Onyango sio mchezaji ambaye ana kasi kubwa sana kama kulinganisha kina Shomari Kapombe, lakini pia Mohamed Hussein au Inonga ni mchezaji ambaye mzuri zaidi kwenye mipira ya juu, lakini pia muda mwingine 1v1 yuko 50-50 na amekuwa akifanya vizuri zaidi, lakini pia yupo vizuri zaidi kwenye physical battle, anaweza kugongana na nini kwenye kasi, ni kitu ambacho kimekuwa kikimwangusha kwa kiasi kikubwa. Tegemea Simba kuandaa mpango mkakati wa namna ya kucheza na Wydad Casablanca, na sidhani kama Onyango anaweza akaingia kwenye pressure iliyopita ya kusema kwamba niruhusu penalty basi na hawa ambao wanatakiwa nicheze nao inaweza ikawa tofauti na wale. Ni mchezaji ambaye amecheza michezo mingi sana ya kimataifa kama hii. Kocha wa Simba ameangalia makosa ambayo yameonekana kwenye eneo lake la ulinzi kwenye mechi, kwenye magoli 10 ambayo amefunga wameruhusu magoli 7. Ni timu ambayo imeruhusu magoli mengi zaidi kwenye michuano hii kati ya timu 5 ambazo zipo, kati ya timu 8 ambazo zipo mpaka sasa kwenye CAF Champions League upande wa robo finali. Kwa hiyo ni mchezo mgumu ambao Joash Onyango anatakiwa kuprove sasa kwamba kile ambacho kilitokea naweza nikakifanyia maboresho zaidi kwenye mchezo huu. Lakini pia Simba kama defensive line kwa ujumla wanaweza kutengeneza muundo mzuri wa kumlinda Onyango, lakini pia kuilinda timu nzima hasa kwenye eneo lao, ukizingatia hawa watu wanatumia mpira wa kasi.
Mwalimu Robertinho afanye nini hasa ukizingatia mchezo inaweza ikawa ni bahati mbaya au bahati nzuri kuanzia nyumbani na kwenda kuumalizia mchezo kule nchini Morocco? Afanye nini ili aweze kupata ushindi ambao hata akirejea kule nchini Morocco anaweza akapata ushindi wa kwenda hatua inayofuata?
Kwanza tumia nafasi. Yaani hii michezo ya mtoano ni tofauti zaidi na michezo ya hatua ya makundi. Kwa upande wa Simba, namna ambavyo wanatengeneza nafasi ni kwa kiasi kikubwa sana. Sikumbuki Wydad imepoteza nafasi ngapi clear chance ambazo yani wametengeneza zile chance ambazo ni kubwa na wamekosa. Kama nakumbuka vizuri basi zitakuwa ni 4. Ila Simba wametengeneza nafasi kama sio 11 ambazo walitakiwa kuscore ila hawakuscore. Simba ni miongoni mwa timu ambazo zimetengeneza nafasi nyingi na hawajaweza kuzitumia vizuri. Kwa hiyo ukiangalia kwa upande wa matumizi ya nafasi yamekuwa machache sana. Wamekuwa wakifunga magoli, ni timu ambayo ipo kwenye orodha ya ufungaji mzuri sana ndani ya CAF Champions League, lakini hawatumii nafasi vizuri. Kwenye orodha ya timu 5, Simba ni timu ambayo kwenye nafasi ambazo wametengeneza kubwa wameshindwa kuzitumia, basi ni Simba imo tofauti na Wydad. Kwa Wydad wamekuwa wakienda wakipiga on target wana asilimia kubwa ya kuweza kufunga goli. Simba wamekuwa na 3.2 lakini Wydad wana 2.8. Kwa hiyo ni mchezo ambao zinakutana timu ambazo zina uwezo wa kuscore, lakini pia Wydad wana uwezo wa kuzuia, kwa sababu kwenye goli 7 ambazo wamefunga wameruhusu goli moja tu. Ni mchezo mgumu ambao Robertinho anahitaji kuambia wachezaji wake nafasi ambazo mnazitengeneza basi hakikisha mnazitumia. Kina Jean Baleke, Clatous Chota Chama ambaye ana goli 3 kwenye michuano hii, lakini pia wana Sadio Kanouté ambaye naona amerejea kwenye training, alikuwepo na kwenye mchezo huu anaweza akacheza na goli 2. Wana Musa Sifili ambaye ana assist 2. Kwa na wachezaji ambao wanaweza wakafanya kitu, kina Shomari Kapombe, Mohamed Hussein wana uwezo wa kufanya mechi ikawa rahisi kwao. Ni mchezo mgumu ambao Robertinho hana kazi kubwa ya kufanya. Yaani timu yake inatakiwa kutumia nafasi. Ndio kitu ambacho Simba wanahitaji kukifanya zaidi kwenye mchezo huu, tofauti na hatua ya makundi. Mechi inahitaji magoli, sio pointi zaidi.
Naam, kwa kumalizia Oscar, labda ungepewa nafasi ya kumwambia mwalimu au kikosi cha Simba hii leo, ungetoa pendekezo gani?
Kwanza zaidi kuwazuia wasicheze pembeni Wydad. Wachezaji wawe tayari kuipambania mechi, saikolojia yao iwe tayari. Mimi kitu ambacho ningeweza kuambia ni kuwazuia Wydad wasitembee pembeni. Ni watu ambao wana kasi na kwenye counter attacks wako vizuri. Ila kuna kiungo mmoja anaitwa Yahya Zablani, mfuatilie.
Eneo la kiungo, moja kati ya midfield ambao ni bora zaidi kwa soka la kaskazini, lakini pia kwa sasa kwenye michuano ya CAF Champions League. Kanuti na Mzamiru wanatakiwa kumwangalia kwa kiasi kikubwa sana. Huyu ni mtu ambaye ana link mashambulizi kutoka nyuma kwenda mbele, ni mtu wa kumchunga. Simba wanatakiwa wawe tayari tu, yani ni mechi ambayo haina maelezo mengi, unahitaji magoli ili kwenda kumaliza mechi ugenini.